Na Apo akiwa na shangazi. Labda kwa kifupi tu nimkaribishe shangazi kabla tuzungumze na Fardosa na Apo. Shangazi, jitambulishe kwa mtazamaji. Wajua wengi watadhani kwamba ni mchezo ya kuigiza, lakini ni hali halisi iliyoko huko Kakuma.
Yeah.
Jitambulishe tu kwa mtazamaji apate kufahamu kabla tuzungumze na Fardosa na Apo.
Okay, majina yangu kamili naitwa Cecilia Lawrence, ila wengi wananifahamu kama Shangazi. Mi ni mzaliwa wa Baringo, lakini kwa sasa naishi Turkana. Mimi ndo sasa kama mama ya familia wa kijiji ya kina Apo ya huko, ninakaa nao kuwasaidia wapate chakula, kwa sababu zamani ilikuwa hiyo ni kitu ngumu sana.
Ndio ilikuwa Kama saa hii maisha saa ile sisi. Saa hii sisi iko maisha mzuri sana. Kwa maana hii Mungu anatuma hii mtoto.
Aya, ngoja basi tumsikie shangazi. Ehe.
Yeah, so mara ya kwanza mi kuwapata walikuwa wanaishi maisha magumu sana. Walikuwa wanaishi wanaamka asubuhi unaenda refugee kuombaomba. Mtu anaamka asubuhi, kama uko na watoto, wewe unapita hii barabara, mtoto gunia, kikombe, nisaidie, saidia chakula, saidia hivyo. Kenye watapata jioni, saa zingine wapati, saa zingine wanapewa chakula yenye imechacha, wanakuja wanakula kwa sababu njaa Turkana ni mingi, kupata chakula ni ngumu. Kitu kama maji pia kupatikana huko wanakoisha, hakukuwa na mfereji, hakuwa na maji. Kuna kitu inaitwa laga, hiyo si ya seasonal river, so wanaenda wanachimba chini, wanachota maji, so hiyo ndio ilikuwa maji yao na kuipata tena si karibu, unaenda mbali sana ya, alafu wengine walikuwa waraibu wa tuseme pombe, wengine yani maisha kuwa magumu, yani mtu anaona ni kama eri hata nife kuliko kuishi maisha naishi kwa sasa. So mi nikajitolea tu nikasema acha tu nichukua watu kama familia yangu nikae nao nianze kuona jinsi inaweza nitajaribu niwezavyo nione venye maisha yao itabadilika. Waishi.